Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia timetable yako, sijui kama utakuwa nayo, lakini inaniambia kwamba natakiwa tuongee kwa habari ya maadili. Kwa habari ya maadili, ni somo ambalo ukisikiliza taarifa ya habari, vyombo vya habari, social media inaongelea kuliko maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea kwa habari ya maadili. Sasa maadili ni neno pana sana. Kwa wale ambao wamesoma Kiyunani, wamesoma Kigiriki, wanajua hilo neno lina maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitataka tu nitoe tafsiri. Wewe kama una karatasi yako au una daftari lako, nitakupa maana ya hilo neno maadili. Sisi kwa Kiswahili tunaita maadili, lakini linatokana na lugha zingine ambazo ndiko walikoanza masuala mazima ya kutengeneza falsafa na mambo mengine ya kisomi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme tu kwamba maadili, neno maadili linatokana na neno la Kigiriki lijulikanalo kama etho. Etho, E T H O S. Ethos. Hilo ni neno la Kigiriki likimaanisha tabia. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo linamaanisha tabia. Na actually ukiangalia kwa Kilatini neno hilo maadili linasomeka kama mores, kwa maana ya MORES. Nadhani hapo ndio tunapata Kiingereza chetu morals. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. This guy has got morals. Huyu mtu ana tabia safi, ana tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Kigiriki kama nilivyosema inaitwa ethos, likimaanisha tabia, lakini pia kwa Kilatini ni kitu ambacho kinaitwa mores, kwa maana ya desturi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kwamba mtu anatengenezwa kwa mambo mengi sana. Ukiongelea tabia ya mtu unaongelea mambo mengi juu yake. Yaani mimi hapa nikimtaja Seme, mtu ataanza kusema, bwana unamfahamu Seme? Namfahamu Seme. Jamani nikisema Seme, unajua kwa sababu mimi nimefanya naye kazi bega kwa bega, kwa hiyo namuita tu jina lake. Dr. Seme au Dr. Joel, sawa eh? Nikisema unamjua Dr. Joel, mtu ataanza kudefine kile kinachomfanya Dr. Joel awe Dr. Joel. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi anavyoenenda, tabia yake na kila ile makeup yake yote ndio inamfanya yeye kuwa Seme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya masomo ya leo nilivyokuwa nayaangalia, nikasema yako interconnected, yameungana. Umeona eh? Yameungana kwamba kila kitu tunachokifanya katika dunia hii au katika mahali hapa ni yanatokana na tabia zetu. Mimi niko hivi nilivyo kwa sababu ya tabia zangu. Huwezi ukanibadilisha. Mchungaji akasema hapa mara ya kwanza kwamba wewe unabeba mtu umjui, alafu unasema utafanya nini jamani? Utambadilisha. Takesha ndugu yangu. Ngumu sana kubadilisha mtu. Sawa eh? Na ndio maana wachungaji wanaongea sana inapokuja swala zima la mahusiano kati ya binti na kijana. Na kama kuna kitu ambacho unatakiwa uombe Mungu akusaidie upate mtu sahihi. Jina Bwana libarikiwe.
Ukiweza kuomba Mungu na akakupa mtu sahihi, umshukuru sana Mungu, kwa sababu si wote wanapata hicho wanachokitaka. Inakuwa kama wana wa Israeli, eh? Wakasema na sisi tunataka nani jamani? Mfalme, kama mataifa mengine yalivyokuwa na wafalme. Lakini Mungu akawaonya akawaambia, guys, look here. Mnataka mfalme? Huyo mfalme atawatesa, atawaingiza kwenye lot of issues ambazo baadaye mtakuja mtazijutia tu. Mmenikataa mimi kuwa kiongozi wenu, kuwa Mungu wenu, kuwa kila kitu kwenu. Mnataka mfalme, nitawapatia mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kitu gani kilitokea kwa wana wa Israeli, si ndio eh? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba maadili tunavyoongelea, tunaongelea vitu vinavyohusiana na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una tabia gani? Wewe una tabia gani? Brother Seme, naomba you solve that. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunachokifanya tunasema kwamba tabia ndiyo inayomfanya mtu awe mtu. Wanasema katika falsafa neno maadili linafafanuliwa kuwa ni kile ambacho ni kizuri kwa mtu binafsi na kwa jamii, na kuweka wajibu ambao watu watatakiwa kuutekeleza kufanya lililo jema au kuto kufanya lisilo jema. Unawekewa vitu viwili, kuna kitu chema na kitu ambacho sicho chema. Kwenye chema unatakiwa ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapewa wajibu wa kufanya kile kilicho chema na si vinginevyo. Na kwenye kile ambacho sicho chema hutakiwi ukifanye hicho. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitu tunaita maadili. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwetu wa Kristo. Ukisema umeokoka, basi ijulikane kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengi sana yanatokea. Juzi nilikuwa sehemu, kwa usiku tena, nilikuwa namfuata mke wangu sehemu. Mke wangu akawa amechelewa sana. Nikasema ngoja niingie hapa. Nikasema naweza nikapata mshikaki mmoja na chips kidogo, sababu sasa hivi nimeanza kupunguza kula, nataka nipunguze mwili. Nilipokuwa nimekaa pale, nikakutana na wasichana kadhaa, wadada mabinti na mkaka. Kitu alichokuwa nazungumzia wote ni Wakristo. Yaani mazungumzo yao ukiyasikia, wanaongelea kwa habari ya huduma, wanaongelea kwa habari ya huduma ya uimbaji. Tutaimba, tunaimba, tuna kampeni hii, tuna project hii, tunatakiwa tufanye hiki, na wana group kubwa. Lakini katika maongezi yale nikasikia pia vitu ambavyo kidogo viliusononesha moyo wangu. Wakaongelea kwa habari ya kitu gani kilikuwa kinatokea kwenye group lao. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kunatokea matengano. Kuna mtu mmoja akawa anajiona kwamba yeye ndio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hicho kitu kilishawahi kutokea kwa wanafunzi wa Yesu, eh? Wanafunzi wa Yesu Wakawa wanazozana wenyewe kwa wenyewe, wakasema nani ni mkubwa kati yetu? Mnakumbuka eh? Na mambo mengine yakawa yanaendelea. Lakini mbele zaidi walipokuwa wanaongea wakasema kwamba huyo mtu au huyo kiongozi amesababisha group kuvunjika. Hatufanyi tena kile ambacho tulikuwa tunakifanya. Tulifanya project kadhaa huko nyuma. Wakawa wanaongelea kwamba walijaza ukumbi fulani, wakatoka kwenye ukumbi, walipofanya project nyingine wakapeleka kwenye ukumbi ambao ni mkubwa zaidi, wakatoka hapo wakaenda kwenye ukumbi mwingine mkubwa zaidi. Lakini kuna mtu alitokea, inaonekana aliwavunja wenzake moyo, au alikuwa ametaka yeye pekee kama ajulikane na wengine wote waonekane kwamba hawana kitu. Hapo ndio ikawa mwanzo wa ile grupu kuanguka. Sikia tena akisema the last project, yani hatukujaza hata ule ukumbi wa kwanza. Walitoka kwenye kumbi kama tatu hivi, kwa sababu kila project ambayo walikuwa wanaifanya watu walikuwa wanaongezeka. Lakini kwa mara ya mwisho watu hawakuongezeka. Anasema hata kwenye ule ukumbi wa kwanza watu hawakujaa. Tatizo ni nini? Kuna mtu mmoja tu tabia yake, si ndio? Alifanya kitu, akaongea kitu, ikawashusha wengine wote moyo, na wengine wote wakajiona kwamba hawafai. Tabia. Tunaweza tukaongelea huduma, tunaweza tukaongelea sijui nini, lakini kama tabia zetu hazitakuwa sahihi, hazitakuwa njema, Bwana Yesu asifiwe, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zetu lazima zireflect au ziakisi kile ambacho Biblia inasema. Sawa eh? Maadili. Na ukiongelea zaidi, naweza nikasema tu maadili tutayagawa kwenye makundi makuu mawili tu. Yapo makundi mengi. Najua kila taaluma ina bodi yake, na kila bodi ya taaluma ina maadili yake. Kwa mfano, bodi au baraza la wauguzi, wao wana baraza lao na wao wana maadili yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe ukiwa muuguzi hutakiwi kutoa siri ya mgonjwa. Ni sawasawa vile vile labda na madaktari, baraza lao haliwezi likakuruhusu wewe kutoa taarifa za mgonjwa. Hapana. Kwa hiyo kuna do's and don'ts, si ndio eh? Hiyo kwa secular world tunasema, huko kwenye ulimwengu ndivyo tunavyofanya. Mimi profession yangu ni mhandisi, sawa eh? Kwenye uhandisi bodi inanitaka nisiwe mtu wa rushwa. Unajua kupata project eh? It's not easy. Sio rahisi. Kwa hiyo utataka uonge pale, utataka uonge pale. Kwa hiyo hela ya kuongea hiyo unaipatia wapi? Je, utafanya hiyo project inavyotakiwa? Itakuwa ngumu kidogo.
Kwa sababu kila hela unayotoa lazima uifidie sehemu fulani, si ndio? Na ukiangalia kwa sisi ambao tunafanya kazi za ujenzi, mimi nikipita nikiangalia barabara hivi inajengwa, naweza nikasema kabisa hao jamaa hapa wanaiba hela ya serikali. Utaangalia upana, ukienda kwenye labda document, tender document, utatakiwa upana fulani. Lakini mara nyingi watu labda anapunguza tu, hata akipunguza sentimita 2, hata sentimita 5. Sentimita si unajua jamani? Akipunguza ile kwa kilomita 10 ni kiwango kikubwa sana na ni hela nyingi sana. Barabara inajengwa kwa hela nyingi sana. Unaongelea kilomita, ukisema labda hata kilomita 1 kwa bilioni 1. Barabara moja ya lami kilomita 1 utaijenga si kwa chini ya bilioni 1. Sasa kusanya hizo sentimita, zidisha kwa hiyo hela, utajikuta una mamilioni ya fedha mfukoni. Lakini sasa hiyo unakula na nani? Unakula na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maadili kwa kila fani, kwa kila bodi. Hiyo ni upande wa secular kwenye ulimwengu huko. Lakini sisi ni vijana wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maadili. Kanisani kuna maadili. Hatuishi tu kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maadili. Kwa hiyo nataka nikutembeze kwenye vipengele kadhaa ambavyo vinakufanya wewe hivyo jinsi ulivyo, au vipengele ambavyo vinafanya hiyo au vinafafanua hiyo tabia yako. Katika mtu au mtu yoyote yule ana kitu tunaita mwenendo wake wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. This is how I am. Mimi ndio niko hivyo. Sawa eh? Kwamba unajua unaweza ukakutana na mtu alafu kwa mara ya kwanza tu alafu ukasema huyu jamaa ana matatizo gani? Ushawahi kutana na watu namna hiyo eh? Eh? Yaani unamwangalia tu ile labda anavyokutazama, anakuangalia juu, anakushusha chini. Eh? Kama dharau fulani hivi. Alafu unaanza kujiuliza huyu jamaa ana matatizo gani? Lakini hiyo ndio makeup ya huyo mtu, mwenendo wa kudumu. Sasa tabia inaonyesha mwenendo wa kudumu wa mtu katika hali mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu atakuwa na mambo mengi ambayo anayaonyesha. Tahusu masuala mazima ya vitendo vyake na maamuzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa alikuwa ameuliza swali kwa mwalimu wa afya ya akili kwamba nimefiwa na mtu labda ninayempenda sana, what should I do? Maamuzi yake atakayoyachukua huyo mtu ambaye amefiwa na mtu ambaye anampenda sana yatategemea sana na makeup ya huyo mtu inapokuja swala zima la maadili au swala zima la tabia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetengenezwa, na nitakwambia kuna mambo mengi ambayo yamechangia uwe hivyo jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwepo maadili. Nataka kuna mtu nitaomba mtu mmoja ashike mic Na atakuwa anatusomea maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maadili yanaongoza maamuzi ya mtu binafsi na jamii. Tunaongelea mtu na jamii. Yanasaidia katika kufanya maamuzi mazuri ambayo yanazingatia haki na ustawi wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Nasema maadili yanamfanya mtu azingatie haki. Maadili yanamfanya mtu afanye kile ambacho anatakiwa akifanye na anatakiwa asifanye kile ambacho hatakiwi akifanye. Kama hauna maadili, utafanya vile vitu ambavyo umekatazwa, lakini wewe utaendelea kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu umekosa hayo maadili. Nakumbuka nikiwa tu nimemaliza chuo na nikiwa tu nimepata kazi yangu ya kwanza, nikapelekwa sehemu kama mhandisi wa wilaya. Unajua kijana ambaye ametoka tu shuleni, jinsi unavyoongelea kule ukitoka shuleni, eh? Natoka tu shuleni, unaajiriwa ajira yako ya kwanza, unaambiwa hii ndio ofisi yako, huyu ndio dereva wako, anaambiwa HR, mchukue huyu jamaa kamuonyeshe kwenye nyumba yake. Unapelekwa kwenye nyumba yako, ajira yako ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikasema kwamba kuna wengine tumepata neema, ndio yale mchungaji Dr. Seme au Joel alikuwa anaongelea kwa habari ya marupurupu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anakusurprise mpaka yani unashangaa mwenyewe, ilikuwa kuwaje mimi leo nimekuwa mtu fulani. Lakini Mungu ujue alikuwa anaangalia. Tulisema utumishi, kwa habari ya utumishi, si ndio jamani? Na hapa sasa anaanza kuchanganya mambo. Ukiona nagusa huku na huku wala usishangae, lakini yote hii ni katika kukujenga. Bwana Yesu asifiwe. Maadili ndiyo yanayoweza kukupeleka wewe sehemu fulani. Maadili ndio yanaweza kukupa wewe connection fulani. Ndio nasema ajira yangu ya kwanza kabisa, mimi ajira yangu ya kwanza formal employment, napelekwa sehemu na kuwa mkuu wa idara. Haijawahi kutokea hii, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ajira ya kwanza unapelekwa sehemu unakuwa mkuu wa idara. Una watu karibia 14 chini yako, wote wanakuangalia wewe. Mimi nikisema zitoke milioni 700, zinatoka milioni 700. Nikisema zitoke milioni 50, zinatoka milioni 50. Signature yangu inasema. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa maadili unaweza ukaitumia signature yako vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatumia saini yako vibaya. Huwa anasemaga kama kuna watu ambao labda kibinadamu huko, huwa wanasemaga hawakutakiwa wawe hivi walivyo, au hawakutakiwa kabisa wawe na shida yoyote. Saa nyingine wanani point. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu personally nilistick kwenye maadili. Sawa eh? Kwamba hautakiwi kupokea rushwa, Takiwi kuzunguka zunguka na kuidhinisha fedha, sawa eh? Kwa hiyo maadili yalikuwa yananikataza. Kwa hiyo misingi yangu ya maamuzi yalikuwa yakizingatia hayo maadili. Usiibe, si ndio jamani? Tunaambiwa hivyo eh? Mungu akatupa amri 10, akasema usiibe. Msikia mchungaji hapa kabla pale, usizini, si ndio? Hivyo vitu vyote vinamfanya mtu, especially ukiwa Mkristo, ndio kabisa, yani ndio unatakiwa utembee katika hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hayo maadili. Nataka tuangalie. Tulisema kwamba yule amekutana na hicho kitu kwamba amefiwa labda na anayempenda, lakini maadili au tabia ambayo amejizoesha kwayo au desturi ndio itakayomfanya yeye asimame au aanguke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaongelea kwa habari ya neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. I've hidden your words so that I may not sin against you. Si ndio? Nimeiweka neno lako moyoni mwangu ili nisifanye nini jamani? Nisitende dhambi. Hayo ni maadili. Don't sin. Usitende dhambi. Tumewekewa hivyo. Na tukaambiwa hapa kwamba hayo ni marupurupu. Kwa hiyo mimi kupata kuwa mkuu wa idara moja kwa moja bila kupitia sijui chekecho sijui vitu gani, ukae miaka mingapi, mimi hiyo sikufanya hiyo kitu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukae upate uzoefu sijui miaka 7 sijui miaka ngapi, mimi sikuwa nayo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu aliamua akasema wewe kuwa hivi, nikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia, angalia mwenendo wa huyu mtu. Sababu sometimes tunapenda tu sehemu fulani au tunapenda tu mafanikio fulani. Na bishop wangu mmoja marehemu alikuwa anapenda sana kusema, you see my glory, you see my glory, but you don't know my story. Unaona tu utukufu wangu, lakini hujui nini? Historia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo hivyo. Ukiwa Mkristo, ukiwa umeokoka, onyesha kwamba umeokoka. Mimi mke wangu anashareaga na vitu ambavyo saa nyingine nakutana navyo ofisini. I used to tell her, namwambia, bwana kuna mtu amejigonga. Eh? Vijana si mnajua kujigonga eh? Mdada yani, mdada amejigonga, amekuja amejigonga. Yani haleluya. Au hamjui Kiswahili hicho? Eh? Mnajua eh? I do share with her. Namwambia ngumu, lakini I do share with her. I do share, namwambia kabisa. Kumetokea hichi, kuna huyu amekuja, amefanya hivi. Sema, okay. Tawanyosha. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mke wangu najua she's prayerful. Ni mwombaji. Anajua jinsi gani ya kufanya, nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie vijana, yani kama hauwezi kushika maadili, kuwa mlokole mlokole hasa kweli, wakati uko kijana hivi, wewe hata ukiolewa, hata ukioa, itabaki kuwa hivyo hivyo. Naelewana eh? Kwa sababu hivyo vitu havipiti. Sio kwamba kwa sababu umeoa au umeolewa basi majaribu yamefanya nini? Yameisha. Tena ukioa, ukiolewa ndio yanakuja kwa wingi kabisa yani. Kuna watu kule mtaani wanasema wale waliooa na walioolewa au ndio wazuri hao kabisa. That's what they do. Kwa hiyo wako tayari kufanya chochote ili wakupate. Kwa hiyo wewe unapokuwa single hivyo, alafu ukawa mzembe, yani ukajirahisisha, ukiingia kwenye ndoa wewe utakuwa ni tatizo kubwa sana. Haijalishi ni mvulana au ni msichana, kwa sababu hayo mambo yataendelea kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabia tunaongelea hapa, tabia, onyesha tabia za Kikristo, onyesha tabia za kirokole kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sije ukaishiishi tu anyhow, ukazani kwamba mambo yataenda vile inavyotakiwa. Usipofanya, Biblia inatoa maangalizo na kuna conditions. Utakapoisikia sauti ya Bwana, utakapoitii, baraka hizi zitakufuata, si ndio? Kinyume chake, usiposikia sauti hii na kuifuata, laana hizi zitafanya nini? Zitakufuata. Kwa hiyo fanya sawa sawa na neno la Mungu linavyotaka. Watu wanakutwa na tatizo moja, lakini maamuzi yao yanakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa naangalia, nasoma kitabu cha Wafalme kule, nikasema hii dunia ni vizuri kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafalme, naomba tu, nitamwomba Devi asome Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 18. Devi.
Tasoma. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliofuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hata nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Wamoabu mikononi mwenu. Mwisho
Amina.
hapo nimesoma hadi 18.
19.
Mstari wa mwisho wa 19 unasema, nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na michemchemi zote za maji mtaziba, na kila mahali palipopema mtapaharibu kwa mawe.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna wafalme watatu hapa. Kuna mfalme wa Israel, kuna mfalme wa Yuda na kuna mfalme wa Edom. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Israel amekutwa na tatizo kwamba nchi ambayo ilikuwa inatoa ushuru kwake imehasi, imegoma kuendelea kutoa ushuru baada ya yule mfalme wa awali kufariki. Sasa amekuja mfalme mpya. Hii nchi inagoma kutoa ushuru kwa Israel. Israel anaamua kumuomba ndugu yake Yuda. Kama mtakumbuka kwamba Israel ilikuwa imegawanyika wakati huo katika sehemu mbili, ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Ufalme wa kaskazini ulikuwa unaitwa Yuda, ufalme wa kusini Israel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Israel akamwomba Yuda kwamba amsaidie aende kupigana na adui wake. Akamwambia yes, tutaenda. Israel akamwomba tena Edom kwamba amsaidie, wakaenda. Walipokuwa wanaenda, Biblia inasema ya kwamba wakafika mahali wakaishiwa maji kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya mifugo yao wenyewe. Nataka nikuonyeshe tu kwamba maamuzi ambayo wakati mwingine tunayafanya yanatokana na tabia ambazo tumezijenga ndani ya muda fulani, au experience ambayo tumeijenga katika muda fulani kuwa pamoja na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umeokoka, inapendeza kwamba ni vizuri umeokoka, vizuri umemjua Mungu, vizuri umemwamini Mungu. Experience yako hiyo ikufanye ufanye maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo hiyo inaingia kwenye tabia yako. Yaani kwamba mimi nikipatwa na tatizo namkimbilia nani jamani? Mungu. Kwa mtu ambaye ana hiyo experience itamuia vigumu sana. Kwa hiyo tunakuta hapa watu watatu hawa wote wamekutwa kwenye the same scenario. Mmoja anasema Mungu wangu, tumeishiwa maji. Wanaenda vitani, wanyama wanakunywa, wenyewe wanakunywa, wanakunywa. Imefika mahali baada ya siku 7 maji yameisha, walikuwa wanabeba. What do we do? Tunafanyaje? Tunarudi nyuma. Tumeshatembea mwendo wa siku 7, tunafanyaje? Mfalme analalamika, anasema kwamba tunaenda kufa. Mfalme wa Israel. Mungu ametuleta sisi wafalme watatu kwenda kupigana na huyu mataifa, lakini ametufanya tukose maji na tunaendelea kuwa weak and weak, tunaendelea kuwa wadhaifu na wadhaifu.
Kwa hiyo tutaenda kufa. Mfalme Yehoshafati anasema hapana. Anauliza, je, hakuna nabii katika mji huu? Wakamwambia yupo. Wakasema, let us inquire of him, tumuulize kwa habari ya hii safari yetu na jinsi gani Mungu anaweza akatusaidia kupata maji. Na kweli kukawa na nabii, nabii akaongea akawaambia, kama Bwana aishivyo, chimbeni maandaki kwenye mabonde, hamtaona sijui dalili ya mvua sijui nini na nini, lakini hayo mashimo mliyoyachimba yatajaa maji. Na hicho ndicho kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani naongea? Maamuzi ya mtu, maamuzi yako yatajengwa sana na tabia ambayo umeijenga katika maisha yako na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautakuwa umejenga hii tabia kwa muda ya kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza akawa provider. Na watu wengi wanajua kusema kwamba namwamini Mungu kwenye swala la mke labda, lakini anashindwa kumwamini Mungu labda kwa nauli tu. Uzoefu unaanza kujenga taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Usitarajie Mungu akuonyeshe mke sahihi au mume sahihi wakati umeshindwa kumwomba Mungu hata nauli ambayo alitakiwa akupatie labda. Jizoeshe kumshirikisha Mungu mambo yako. Kwa kila kitu unachokifanya, mwambie Mungu nahitaji hiki. Ukimwona Mungu amekufanyia hichi kidogo, ujue atakufanyia na hichi. Ujue atakufanyia na kile kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni uzoefu ambao unaujenga as you grow. Ndio maana tunasema kwamba ujana wako sasa hivi tumia kumtumikia Mungu. Muexperience Mungu katika ujana wako. By the time unafika umezeeka, unao uzoefu wa kutosha. You can stand. Unaweza ukasimama na kujiboast kabisa kabisa kusema kwamba Mungu wangu anajibu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunajua kwamba tuna neno letu kwenye lile tangazo. First Timothy, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, si ndio eh? Naomba usome Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wake. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Bwana Yesu asifiwe. Andiko kuu la semina hii inasema mtu yoyote asiudharau ujana wako, kwa kuwa wewe ni kijana eh? Usikubali kudharauliwa, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi namba 1, katika mwenendo wako, the way you carry yourself, jinsi vile unavyoenenda, sawa eh? Katika usemi wako, katika upendo, katika imani na katika usafi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nataka tu zero in kwenye hayo mambo manne matano. Manne. Sawa eh? Usemi, mwenendo, upendo, imani na usafi. Matano. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili tutaongea mambo mengi.
Paul anaongea kwa habari ya Timothy. Timothy is a young preacher. Yeye ni mtumishi mdogo bado, amekabidhiwa kanisa la Efeso wakati huo. Anaambiwa, Timothy, nataka uwe kielelezo katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi. Mambo matano Timothy anapewa akiwa kijana kama wewe, akiwa kijana kama mimi. Watu wote tunaupiga vita uzee. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa uwe kielelezo. Barua hii alikuwa ameiandika Paulo mtume, akimwandikia huyu kijana. Kama nilivyosema, alikuwa mchungaji mchanga aliyeteuliwa na Paulo kulichunga kanisa la Efeso. Hili jiji lilikuwa ni kubwa sana enzi hizo. Hapo ndio kulikuwa na maajabu saba ya dunia wakati huo. Kulikuwa na lile hekalu kubwa la Artemi au Diana wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Efeso ilikuwa jiji lenye tamaduni nyingi na mchanganyiko wa watu wa asili tofauti tofauti. Jiji hili lilikuwa na hekalu la Artemis. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hilo la Diana. Hapa ilikuwa ni kama senta ya Kirumi na Kiyunani. Kulikuwa na ushawishi mkubwa wa mambo ya Kirumi na Kiyunani. Walihimiza sana falsafa, walihimiza sana dini za kipagani na maadili yaliyokuwa kinyume na mafundisho ya Kristo. Lakini pia kwenye kanisa hili au hapa Efesos kulikuwa na walimu wa uongo. They had wrong doctrine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anamwandikia Timothy kwamba awe kielelezo kwenye mambo hayo makuu matano. Anamwambia mtu awaye yote asikudharau ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia usiruhusu umri wako, mambo ya kujifunza hapo kama kijana, usiruhusu umri wako udetermine au Kiswahili ni nini niseme? Labda your fate. Ujana wako usisababishe wewe udharaulike. Bwana Yesu asifiwe. Simple. Upo kijana lakini Mungu amekuamini. Sawa eh? Kwa hiyo inabidi ushikilie. As long as unamwamini Mungu, unatakiwa usimame na Mungu. Unatakiwa uwe kielelezo kwa hao wanaokuamini. Tunasema katika usemi, maneno yetu yawe kweli na amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulimsikia hapa fundi cherehani eh? Fundi nguo tulimsikia asubuhi eh? Anaelezewa hapa kwa habari ya tabia yake, anapenda kurusha watu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe hivyo. Tusiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli yetu iwe kweli na ndio yetu iwe ndio. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa kumbe ukumbi unatakiwa utumike baada ya muda si mrefu sana. Basi Bwana Yesu asifiwe. It's very unfortunate. Naomba nimuite mke wangu Mchungaji Harriet.
Usemi wenu, nilikuwa naenda kutoendelea tena na tunaongelea usemi. Biblia inasema katika Wakolosai 3:9-10 inasema msiambiane uongo, kwani ninyi mmekwisha vua ule utu wa kale pamoja na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatutarajii kijana ambaye umeokoka, kijana ambaye umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hatulitarajii hilo. Yaani ukifika huko ujue kwamba tayari kuna tatizo. Yule jamaa tayari ameshaingia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu shetani akupeleke huko. Msiambiane uongo, kwani nyinyi mmekwisha uvua ule utu wa kale na matendo yake. Juzi kuna Muislamu mmoja, just last week he came to my office. Alikuwa amekuja nyumbani ofisini kwangu. Ni mtumishi mpya kwenye taasisi yetu. Akanifuata, akaniambia, tunaongelea mwenendo jamani, eh? Katika usemi, katika imani, sawa eh? Anasema kila wakati nilipokuwa nakuja kwako ulikuwa unanishauri vizuri sana. Sijui, akaniambia wewe ni mchungaji, jinsi ninavyokuona na jinsi umekuwa ukinielekeza kwenye kazi, wewe ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo, usemi vina play part. Sawa eh? Kama vile watumishi wengine walivyokwisha kuongea hapa. Yaani watu lazima wajue jinsi unavyoenenda, wanaweza wakasema wewe ni mtu wa namna gani. Biblia inasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, wakawaona hawa jamaa wawili hawa, Petro na Yohana, wakasema hawa jamaa hawana elimu, lakini jinsi walivyokuwa na boldness, ujasiri wa kunena, kuyaongea mambo kwa ufasaha, wakasema hawa walikuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kuwa na Yesu inatakiwa iakisi katika maisha yako, inatakiwa iakisi katika mwenendo wako, jinsi unavyoishi na wenzako. Tumeongelea hapa kuna vertical and horizontal, si ndio jamani? Nampenda Mungu na uwapende wanadamu, sawa eh? Mimi nasema vertical and horizontal, sawa eh? Mahusiano yako ya moja kwa moja na Mungu ya affect au yasababishe mabadiliko, yasababishe watu kumjua huyo Mungu ambaye una uhusiano nao. Sawa jamani? Lazima ionekane. Isipoonekana, ndio ile tunasema kwamba tunafanya nini jamani? Tunalitukanisha jina la Bwana.